Yatamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Oh, oh, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu
roho yangu yaona kiu,
kama ayala
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Bwana unijaze,
Roho Mtakatifu,
uniweke
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hakika Mungu mtakatifu, nafsi na roho zetu inakutamani wewe peke yako, uliye mwamba wa wokovu wetu na nguvu yetu. Hakika mfalme wa wafalme, wewe ni nguvu yetu, ni ngome yetu, ni hakika yetu. Ni nani aliye kama wewe? Kama si wewe Mungu, sisi tungesema nini? Bali Bwana wewe ni mfalme wa wafalme, bali Bwana wewe ni Mungu mwenye nguvu, tena Bwana wa upendo. Tunakushangilia na kukusifu, tunakuadhimisha mno, maana ukuu ni wa kwako, uweza ni wa kwako, mamlaka ni za kwako Bwana. Tunakutukuza kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Tunakubariki Mungu na kuliadhimisha jina lako. Sante Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako kwetu. Sante Mungu kwa maana umekuwa pamoja nasi ukitulinda, ukitutunza. Sante kwa maana umeshika uhai wetu mikononi mwako. Maana ukisema huyu aishi na huyu alale, uniweza uko mikononi mwako. Ndio maana Bwana tunakutamani wewe. Ndio maana Bwana tunakuangalia wewe. Ndio maana Bwana tumekimbilia kwako kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya rehema zako zilivyokuu. Tunasogea kwako Bwana tukiomba rehema kwa ajili ya maisha yetu, njia zetu, maisha yetu na kazi zetu. Vinywa vyetu vimenena yasiyofaa, maisha yetu tuliyoyatenda siku ya leo na wiki nzima hii. Bwana Yesu, tunakuomba rehema, uturumie na kutusamehe. Takasa njia zetu, takasa mawazo yetu, takasa nafsi zetu, na takasa e Bwana mienendo yetu, ili tunaposogelea kiti chako cha rehema tupate mahitaji yetu siku ya leo. Neema yako Bwana ikatufunike, uweza wako na uwepo wako Mungu ukajidhihirishe katikati yetu. Roho Mtakatifu uko katikati yetu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja aliyekuja katika ibada siku ya leo na wale wanaotusikiliza kupitia mitandao na TV. E Bwana, tunaachilia neema yako katika mikono, katika masikio yao, katika mioyo yao, nafsi zao zikakuelekee wewe kwa namna ya tofauti kabisa. Na siku ya leo Mungu, kila mmoja akapokee sana uhitaji wake. Roho Mtakatifu uliyesema tukukaribia wewe Mungu, nawe utatukaribia, na si watoto wako wa Azania Front na wengine wanaotusikiliza sehemu mbalimbali kupitia mtandao. Roho Mtakatifu unatujua, tumekukaribia ili na wewe utukaribie.
Bwana Yesu, nena nasi, nena na kusanyiko, nena na mtu mmoja mmoja. Enda Bwana ukatufundishe, enda Bwana ukatuinue, ukainue nafsi zilizoinama, nafsi zilizokata tamaa. Bwana Yesu ukatufundishe leo na kuturejesha katika uwepo wako. Neema yako Yesu ikatufunike, uwepo wako Mungu ukae pamoja nasi. Enda nasi Roho Mtakatifu, tunaenda kinyume kabisa na falme na mamlaka za mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo zilizo kinyume cha kusudi lako e Bwana, kila mahali ziliko katika anga hili la Azania Front, anga la Posta, anga la Ilala, anga la Dar es Salaam, anga lililoshikiliwa, mkuu anga ulioshikilia Dar es Salaam, katika jina la Yesu tunatiisha falme zako na mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia damu ya Yesu katika anga la Dar es Salaam, katika wilaya ya Ilala tunaachilia damu ya Yesu. Ewe uliyepewa mamlaka ya kushikilia, ninaachilia damu ya Yesu ikapige falme zako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbingu za mahali hapa zikafunguke sasa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ufalme wako uje e Bwana, nawe Mungu kae pamoja nasi na katikati yetu ukatufundishe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Kila mtu mwenye pumzi na aseme amen. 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 Hebu kama una furaha mshangilie Bwana Yesu. Kama una furaha, haya makofi yanapigwaga juu alafu yanamrudishia Mungu utukufu. Pigia Yesu makofi ikiwa una furaha. Kama una furaha shusha mikono, lakini kama una furaha mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Praise team, tunamwabudu Mungu wimbo mmoja wa tenzi. Praise team, tunamwabudu Mungu wimbo mmoja wa tenzi. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Naomba tuimbe kama tuko, hatutaimba tena. Na wewe uliyeko kwenye kiti, imba kama utaimba tena. Mwabudu Mungu. Mwambie Bwana ametukomboa na yeye ameturehemia. Kama si yeye, kama si yeye. Na wewe useme sasa. Na imani kwamba tuko tayari. Praise him. Nimekombolewa na Yesu, wimbo namba 25 kwenye tenzi. Nimekombolewa. Ukichelewa mimi naanza. Haleluya. Mzee Jengo ana sauti ya tatu mzuri sana. Sijui apate wapi maiki na yeye ashike maiki.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimekombolewa na Yesu aliye kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Kombole.
Ah, mimi mwana wake kweli.
Haleluya, tulikuwa tunajaribu hii. Haleluya. Nimekombolewa,
Olewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya
aliye kwa bei ya kombolewa,
olewa na damu ya Yesu, kombolewa.
kombole,
Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa, Nafurahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Leo olewa, mi mwana wake kweli, nitamona uzuri
Nitamuona na sasa
sasa najifurahisha katika neema yake.
kombolewa, kombolewa, kombolewa,
Kombolewa, kombolewa na
kombolewa. Najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu. Tulionyesha
muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.
kombolewa,
Kombolewa
na kombolewa,
na kombolewa na damu ya Yesu.
kombolewa.
Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Pigia Yesu makofi mengi. Sante praise team, Mungu awabariki. Pigia Yesu makofi mengi wakati unapoenda kukaa katika nafasi yako. Chukua nafasi yako upumzike, alafu tuendelee na somo. Nikaribishe kila mmoja aliyekuja kwenye kipindi hiki, usikie furaha na shangwe, furaha na shangwe katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie tena kuwa na furaha. Mwambie kuwa na furaha. Haleluya. Namshangilia Mungu kwa ajili ya mtu aliyeko mtandaoni saa hizi kwenye TV Azania Front. Karibu usikilize mahali uliko na upate ujumbe aliokuandalia Bwana siku ya leo, na tuungane pamoja katika kusoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 33 mstari ule wa 8 mpaka wa 14. Zaburi ya 33 kuanzia mstari ule wa 8 tasoma mpaka ule wa 14. Natangulia kusoma. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana Mungu wao, ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliomchagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama mwanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huangalia wote wakaao duniani, wote wakaao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina kichwa cha somo kinachosema lijue shauri la Bwana katika maisha yako. Lijue shauri la Bwana katika maisha yako. Inawezekana kabisa unalijua, unaishi kwa mtizamo ambao unasema hapa ni Mungu amenionyesha na ninaishi maisha haya kwa sababu Mungu amependa niishi.
Jioni ya leo nataka uangalie neno shauri. Shauri ni nini? Mara nyingi tunasema nataka nilitende kusudi la Bwana na mashauri ya Bwana. Shauri ni nini? Bwana Yesu alipotaka kuja duniani walikaa kikao na baba yake mbinguni. Biblia inasema wakakaa wakasema, ni mtume nani na ni nani aende ili akaokoe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna kikao kilikaa kikazungumza mazungumzo mengi, alafu kikaleta jibu ambalo ndio shauri alilolijia Bwana Yesu duniani. Haleluya. Kwa hiyo wakati tunapoishi hapa duniani, kama hujajua shauri la kwako, shauri la Bwana ndani yako, unaishi maisha nje ya agano la Bwana. Haleluya. Unaishi maisha nje ya agano. Ni sawa na treni inapotembea, ikitembea nje ya reli huwa inaanguka. Na mwanadamu asipotembea kwenye shauri la Mungu, siku zote maisha yake yanakuwa ndivyo sivyo. Unaishi nje na kusudi la Bwana, nje na shauri la Mungu alilosema. Na tumfanye mtoto mwanamke akazaliwe katika ile nyumba. Weka jina la baba yako pale, kama we ni mwanamke unayenisikiliza. Huyu mwanamke anakwenda kule duniani kufanya nini? Akaweka pale makusudi ya kwenda duniani. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ukae duniani, utafute shauri lililokuleta wewe duniani, alafu uishi kulingana na shauri la Bwana alilokuletea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku ile akasema na tumfanye mtoto mwanaume kwenye hii nyumba, kwenye hii familia, utajaza hapo jina la baba yako. Kwenye hii familia aende kule duniani ili nini? Akalitende shauri la Bwana alilolikusudia. Shauri la Bwana katika maisha yako ni nini? Nini kitu gani Mungu alichokaa akasema ya kwamba ninamuumba mtoto mwanamke, alafu huyu mwanamke anaenda kule duniani, alafu akanitengenezee nini? Ukitafuta kwenye Biblia unakuta kazi za mwanamke zilivyoorodheshwa kwenye Biblia. Haleluya. Ni nyingi, ni nyingi. Mahali pengine mwanamke amefananishwa na merikebu. Haleluya. Wanawake, haleluya. Mahali pengine mwanamke amefananishwa na mlinzi, kapewa kazi ya ulinzi. Mahali pengine unakuta mwanamke anapewa kazi ya kuomboleza kwa ajili ya uovu. Jiulize katika maisha yako, mwanamke unayenisikiliza hapa ndani tuko wanaume na wanawake. Nikisema baba utasema kwa vile ameshakuwa baba. Mwanaume na mwanamke. Haleluya. Manake Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Sikia, umekuja duniani kufanya nini? Sababu iliyokuleta duniani ni nini? Yesu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili tumalizie huu mstari tangu Sunday school. Ili nini? Kila amwamini asifanye nini? Asipotee, bali awefanye nini? Awe na uzima wa milele. Haleluya. Sasa nataka nikuulize, katika kuishi kwako, Mungu anasema ili asipotee. Jiulize, umepotea kwenye njia au uko kwenye njia? Shauri la Bwana ndilo unalolitenda au umepotea kwenye shauri la Bwana? Kitu gani Mungu alichokuwekea hapa duniani? Mtazamo wako ukoje? Fikra zako zikoje? Haleluya. Ukitenda unachokifanya ndicho Mungu alichokufanya wewe ukifanya hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Sikia, Zaburi ya 33 inasema hivi: Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Mungu alimfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake. Haleluya. Alipomfanya huyu mtu, alimfanya kwa sababu ya kuja kutawala na kumiliki hapa duniani. Alafu ukishamiliki, umrudishie Mungu utukufu, uishi maisha yale ambayo Mungu alikusudia kule mbinguni, uyaishi hapa duniani. Ukitafuta mtu mwingine anaishi hapa duniani lakini hajui anafanya nini. Shakutanaga na mtu anasema asubuhi, huyu mtu ana ofisi yuko kwenye yani yuko kwenye rosta ya kulipwa mshahara wa mwisho wa mwezi, lakini asubuhi anaamka anakuambia naenda kwenye mihangaiko. Ushakutanaga na mtu wa namna hiyo eh? Haleluya. Naenda kwenye kibarua asubuhi, jamani nimechelewa kibaruani. Umekimbia, unakimbia kibaruani. Lakini huyu mtu ni mtu ambaye ana kazi nzuri na ameajiriwa na analipwa mshahara, lakini anaita kazi kibarua. Nisikie, kinywa kinaumba. Mungu aliamuru ikawa. Alafu na wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Alafu Bwana Yesu akasema, Baba, vile vitu vyote ulivyonipa nimewapa. Haleluya. Na ile mamlaka yote ulionipa Baba nimewapa. Akaomba Mungu kitu kimoja tu, akamwambia Baba, ninaomba usiwatoe duniani, uwalinde na yule mwovu. Kazi ya Mungu ni kukulinda wewe duniani usiingie kwa mwovu, lakini uyatende mapenzi ya Mungu kwa sababu umepewa mamlaka. Haleluya. Sasa jiulize, kinywa chako kinanena nini? Jiulize leo tangu asubuhi, ni mara ngapi umejibariki? Usinyoshe mkono. Ni mara ngapi umejibariki wewe mwenyewe ukiwa private? Naibariki siku yangu, naibariki kazi yangu, najibariki Mungu, mimi nitakuwa juu. Ni mara ngapi? Leo, usifikirie jana, wala usifikirie hapa uliambiwa bariki na mwenzako na jirani yako. Haleluya. Jiulize, ni mara ngapi umejibariki? Ni mara ngapi umeibariki siku yako? Ni mara ngapi umetamka baraka juu ya familia yako? Haleluya. Kama sio tu, yani maisha yamekuwa magumu. Yani kipindi hiki kimekuwa kigumu. Yani maisha hayasomeki kabisa. Yani maisha, yani kazi imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu, biashara haisomeki kabisa. Na kweli haitasomeka. Asubuhi ukiamka na kwenda kibaruani, utakuwa kibarua. Mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe unaendaga kibaruani. Muulize ni wewe unaendaga kibaruani. Haya, nenda kwenye pilika, muulize wewe ni mama pilika au ni baba pilika. Halo? Sikia mtu wa Mungu. Mungu alisema ikawa, na amekuleta kwa makusudi ya kwake, ulitimize shauri la Bwana hapa duniani. Na Mungu hakukuumba uwe hivyo ulivyo, alikuumba ili ukamiliki na kutawala. Jiulize, muulize jirani yako unamiliki nini? Muulize unamiliki nini? Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako unamiliki nini wewe? Sikia, neno la Mungu linatuambia hivi. Anakuambia Mungu anakuambia hivi, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Makusudi yako, makusudi ya shosti wako, Mungu huwa anayabatilisha. Mnapanga, mtapanga, mtapanga, lakini kama si la Bwana halitasimama. Haleluya. Anabatilisha mashauri ya watu. Watu wenyewe ni kama wewe.
Haleluya. Mmekaa mahali mmepanga, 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 yote yakawa ni ubatili kwa Mungu, huwa anabatilisha. Kama hakuna kusudi la Mungu halisimami. Mtakaa kikao na kukaa, lakini kama hamjamshirikisha Mungu, mkamwambia Mungu, hili jambo tumelipanga hapa, tunaomba mapenzi yako yatimizwe, halitasimama. Haleluya. Haleluya. Halitafanya nini? Halitasimama. Lazima ufike mahali utambue ya kwamba Mungu ameniumba mimi kwa sura na kwa mfano wake, akanipa mamlaka. Na hii mamlaka inakaa ndani yangu, sio juu yangu, ndani yangu. Ngoja nikwambie, jambo la Mungu linatokaga ndani. Haleluya. Linatokaga ndani. Roho Mtakatifu anaanzaga kumshauri mtu huku ndani, sio kutoka nje. Haleluya. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, atafanya kikao na wewe katika mambo unayotaka kuyafanya, atakuletea lile shauri la Bwana Mungu analotaka ulifanye wewe. Ngoja nirudie hiyo sentensi. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, anakaa kule kwenye nafsi ya kwako, anafanya na wewe kikao. Haleluya. Akishafanya kikao na wewe, anakaa anakuletea majumuisho, ndilo linaitwaga shauri la Bwana, ili ulitekeleze. Na unapoanza kulitekeleza, hakikisha unaachilia mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sikia, kuja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Mungu anampenda mwanadamu anayetambua uwepo wake. Nisema hivi, Mungu anamtambua mwanadamu na anampenda mwanadamu anayetambua uwepo wa Mungu ndani yake. Manake ni nini? Manake ni kwamba ndani yako hakikisha kila jambo unalolifanya Mungu ndio mwanzilishi na muhitimishaji. Ukinyanyuka, ukifanya kitu chochote, mtambulishe Yesu katika lile jambo. Mwambie Mungu ni wewe, tunafanya pamoja na wewe. Haleluya. Katika hili jambo, na siku moja nilimwambia Bwana Yesu, na jambo lilikuwa nimekaa nalo likanishinda nguvu kiasi fulani. Nikamwambia Bwana Yesu, sikia. Sikia Bwana Yesu, mimi sitaaibika, mimi utaibika wewe, sio mimi. Mimi sipo. Yaani nakaa, yani ninavyoongea hivi ndivyo nilivyokuwa naongea. Namwambia Bwana Yesu, nakaa pembeni, sipo, ili likiharibika ni wewe unatukanwa, sio mimi. Nikageuka nikamwambia Bwana Yesu, hili ni shauri la kwako, sio la kwangu. Likiharibika wewe. Kwani Yesu ndiye anataka aaibike? Yesu anataka atukanwe? Hakuna. Anaangalia umeongelea kwenye nafsi ipi, umeongelea kwenye position ipi, kwenye nafasi ipi. Haleluya, haleluya. Unaongelea, unapomwambia Bwana, unavyomtwisha lile jambo, lazima ujue uko kwenye position ipi. Kuna siku moja nilifundisha hapa kitu cha kukaa kwenye nafasi ya kikuhani. Ni wangapi wanakumbuka? Haleluya. Kuna saa ya kukaa kwenye nafasi ya kikuhani, alafu unazungumza na Mungu kama kuhani. Ukienda ukitambua nafasi kama kuhani, unapoingia mbele za Mungu, Mungu anajua huyu ni kuhani anaongea na mimi. Na Mungu anaketi kwenye nafasi yake ya ukuhani mkuu. Haleluya. Akikaa kwenye nafasi yake ya ukuhani mkuu, na yeye na wewe unaenda kama kuhani, anajua he, hapa naongea na kuhani mwenzangu. Mnasikilizana lugha. Inakwenda lugha ya kimamlaka lakini yenye upole. Haleluya. Haleluya. Sikia, Mungu anapoangalia mwanadamu akamkuta ya kwamba yuko nje ya shauri lake, nje. Ndio maana unafika mahali unaanzisha, kama ni biashara unaanzisha inakufa, Kwa sababu kumshirikisha Mungu. Wala Mungu hana nafasi. Mungu anakaa kule mbinguni anasema, hivi Janeti, Anita, hivi Anita ananishirikisha hii biashara, mimi nina faida gani kwenye hii biashara yake? Nina sehemu gani kwenye hii biashara yake? Haleluya. Wanafanya kikao mbinguni, anaangalia moyo wa Anita, unasema yani nikifanikiwa hapa watanikoma. Umeelewa hiyo sentensi? Unafanya ili watu wakukome, si kwa sababu unafanya Mungu akubariki. Haleluya. Mungu anasema hehe, umeuona moyo wa Anita? Sio wewe, nakutolea mfano kwa sababu nakufahamu. Haleluya. Unauona huu moyo, unataka majivuno. Kwa hiyo atasota sana. Wanatoka malaika waliopewa kazi ya kusimamia biashara yako, wanatoka. Wale wa kufungua malango kwa ajili ya kuleta wateja wanatolewa. Unakaa empty. Kila mdudu, mchwa, nani nani wanaingia. Hasara, mara umeuza kimekuwa hasara, mara kimeoza, mara kimekufanya hivi. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, hukumshirikisha Mungu kile unachotaka, hukwenda kwenye shauri la Mungu. Ndio maana nge, nzige, parane wakaingia kwenye huko, wakapogoleza shamba, likapogolewa, likawa vumbi, ukabaki empty. Biashara ikapukutika namna hii, unakuta unabaki empty, kwa sababu kusudi lililoko ndani ya moyo wako haliko sawasawa na shauri la Bwana. Haleluya. Mungu akikuangalia, hujampa nafasi katika hiyo biashara yako. Hujamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenipa wazo la biashara. Mungu, katika hii biashara yangu ninafanya hii biashara kwa ajili ya kukutumikia wewe. Sikwambii nenda kaombe hivyo kama una mpango wa kumtumikia Mungu kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa wazo, na katika hili wazo ndani ya biashara yangu ninakutumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Kuna kusapoti huduma, kuna kutoa sadaka ikatumike kwenye madhabahu ya Bwana, yani kazi yako pamoja na biashara yako 100% vinaishia madhabahuni. Haleluya. Haleluya. Kwenye madhabahu kuna vitu vingi. Yani madhabahu ya rohoni na madhabahu ya mbinguni ni vitu ambavyo vinaamua kwenye kikao mashuhuri kule mbinguni. Ukikaa hivi ukifanya ile biashara, Mungu anasema yes, huyu nikimpelekea wateja leo akapata faida ya 1,000,000, nina shilingi ngapi hapo? Mungu ana shilingi ngapi kwenye 1,000,000? Ana 100,000. Mungu anajua kabisa kwenye hii biashara nina 100,000 yangu, na hii 100,000 yangu inatakiwa ikafanye 1 2 3 kwenye madhabahu sehemu pale. Haleluya. Haleluya. Okay, Mungu anakuangalia anasema nimpandishe cheo na mshahara huyu mtu. Anaangalia nina nafasi gani kwenye hii kazi yake. Nina nafasi gani? Hivi nikimweka kwenye ile ngazi, watu walioko chini yake watafaidika nini? Na mimi Mungu ninafaidika nini? Hivi huyu mtu atanitukuza kwenye hii? Haleluya. Haleluya. Nilialikwa sehemu moja. Yule ndugu alikuwa amebananishwa, anafanya kazi kwenye kiwanda fulani. Kwenye kile kiwanda wako watu wawili tu wa Kristo, au wengine wote ni Waamaleki, wawili tu. Alafu ana nafasi kubwa yule ndugu. Amebananishwa na mabosi wenzake wengine mpaka wanakuja wanamfanyia uchawi hapo mbele yake. Siku hiyo akasema alikuwa anafua hapo nyumbani, ghafla akaona mkono umetenguka nti, yani hawezi kunyanyua hata nguo. Akaweka chini, anasema niliweka hapo chini hivi. Akasema Bwana Yesu, hii ni salamu imekuja, Mimi najua niliamka nikiwa mzima, siumwi kokote. Hii taarifa iliyokuja kwangu na mimi ninachukua mamlaka, ninaigeuza, ninakuagiza hivi, wewe uliyekuja kwangu. Anaangalia mkono, anausemesha mkono uliotenguka. Anauambia mkono hivi, sikia, wewe uliyetumwa kwangu, nenda na hii taarifa, kile ulichotumwa kwangu ukakitimize kwake aliyekutuma kwa kiwango hiki hiki alichokutuma, na ninataka ishara ya uaminifu, na ninatuma malaika wa zamu wakusindikize wakakushuhudie. Sema mhm. Unajua saa ile ile yule mtu aliyetuma lile kombora alifukuzwa kazi kule kazini. Anarudi akakuta mtu amefukuzwa kazi, akapewa ile nafasi, akaambiwa keti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu siku hizi anakuambia kitu chochote wanachotaka kukifanya cha kimaamuzi, walioko chini yake wanamfuata, wanamwambia, madam, omba kwanza kwa Mungu wako. Madam, usifanye, usiandike chochote, usiandike barua kabla hujamuita Mungu wako. Huyu mtu ameng'ang'ana miaka 5, mwaka huu ndio kinatokea vitu kama hivyo. Miaka 5 ndani ya Waamaleki. Nikisema Waamaleki unaelewa eh? Haleluya. Mwaka huu ndio Mungu wa kwake anaanza kutambulishwa. Kitu gani ninachotaka kuambia? Huyu ndugu ameng'ang'ana kwa Yesu kutaka kutenda shauri la Bwana. Hana aibu ya kumwambia bosi wake, bosi, this is not right. Haoni shida. Ni kadogo kadogo, lakini ana kamwili kadogo kadogo, lakini ana maamuzi na mashauri ya Bwana yanasimama ndani yake. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, Yesu anatafuta mtu mmoja anayetaka kulifanya shauri la kwake ili amwachilie zile baraka alizokusudia, kwa sababu akiachilia kwa mtu ambaye ana shauri la Bwana litakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Muulize, ni wewe unayetaka kutembea kwenye mashauri ya Bwana? Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, ni wewe unataka kutembea kwenye shauri la Bwana? Nisikie mtu wa Mungu. Mungu anatafuta mtu mmoja anayetambua ya kwamba kwa nini alikuja duniani, kwa nini amezaliwa kwenye hiyo familia, kwa nini amepata neema ya kuwa na akili njema. Sio mtu yule ambaye yuko kwenye njia panda anakaa hapo anaokota mazagazaga. Halo? Nisikie mtu wa Mungu hapa Azania. Ni hivi, Mungu anasema amekaa mbinguni anachungulia aone kama kuna mwanadamu mmoja, kuna mtu mmoja, sema mtu mmoja anayeutafuta uso wa Bwana. Mtu mmoja, manake anatafuta shauri la Mungu aliye hai, ili huyu Mungu ashuke kule ndani yake, Akae amwambie, mwanangu, nimeona ukinitafuta, mwanangu, nimeona ukisachi ukitafuta, nije kwako, nimekuja, unataka nini? Haleluya! Aachilie akili yako mahali ilikobanwa. Kuna mahali akili yako imebanwa. Kuna mahali nafsi yako imebanwa, haiwezi kafanya maamuzi sahihi, hauwezi ukawaza sawasawa na Mungu alivyokusudia, kwa sababu hujaingia na miguu yote kwa Bwana Yesu, ili umpe ruhusa ya kukufanya wewe usikie sauti ya Mungu, ili umpe ruhusa Mungu aachilie shauri la kwake ndani yako, uyatende mapenzi ya Bwana.
Mungu anakutafuta mtu mmoja anayetaka kuyaishi mapenzi ya Bwana, anayetaka kuyafanya shauri la Mungu alilosema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili mimi nisipotee bali niwe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Yesu anatafuta mtu mmoja anayesema ya kwamba mimi ninajua Mungu aliniumba ili kutawala na kumiliki. Jiulize unamiliki nini? Hili swali nakuuliza, hii ni mara ya pili. Jiulize unamiliki nini? Unatawala nini? Unatembea una nini? Kwenye akili yako unaona nini? Kwenye moyo wa kwako, kwenye macho ya kwako unaona nini Mungu anachokiona kwa ajili yako? Haleluya. Haleluya. Hakikisha katika maisha yako kuna kitu ambacho unakiona kwa ajili Mungu amependa wewe uishi maisha ya kumiliki. Kwa mamlaka ya Mungu ni kubwa. Unajua Mungu anatafuta mtu anayesimama, ana uhakika na ufalme wa Mungu, ana uhakika na kwamba Mungu ndiye aliyeniweka hapa, alafu Mungu aachilie yale mapenzi yake ndani yake, alafu yakatende kumuinua Mungu. Najua Mungu anajua kabisa ukibarikiwa utamtukuza. Haleluya. Anajua ya kwamba akikuinua utamtukuza, lakini pia anajua kwamba akikuinua jinsi ulivyo utamsahau. Kwa hiyo lazima ujikomiti kwa Mungu. Najua kujikomiti, commitment Kiswahili chake nisaidieni. Kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Kujitoa kwake kwa na uhakika ya kwamba hiki ninachokifanya kwa ajili ya Mungu. Uende ufanye kazi pale mahali unakofanya, unafanya shauri la Bwana, kwa sababu utafanya kwa haki na kwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa haki na kwa utulivu na kwa kumuinua Mungu, kumtambulisha Mungu mahali unapofanya kazi. Haleluya. Wakipita hivi, wapite watu wakisema, ukiingia ofisi ya manager, kama kuna manager hapa utajua mwenyewe. Ukiingia pale kwenye ofisi ya manager bwana, utoki hivi hivi. Lazima utoke na kitu, lazima utoke na neno la kukujenga. Tupate vijana akina Danieli wa sasa ambao wanafanya kila jambo lazima waende kufanya shauri na madhabahu ya mbinguni. Alafu wakirudi wanasema Mungu asema hivi, 1 2 3. Tupate akina Danieli ambao wanasema ya kwamba mawaziri wafalme wakikaa huko waseme, ehe, tumesikia ya kwamba miungu, roho ya miungu watakatifu wanakaa ndani yako. Haleluya. Roho ya miungu mitakatifu inakaa ndani yako. Kwa hiyo una uwezo wa kutufanyia 1 2 3. Lazima tufike mahali tutafute watu wa namna hiyo. Ujitafute wewe na kujihakikisha kwa Mungu ya kwamba utafanya hivyo. Wakikaa hivi makuhani mahali waliko waseme, nimpate wapi kijana Chale? Kama kuna Chale sio wewe, limekuja huku kichwani. Yaani kijana anayefanana na yule Charles. Yaani Charles bwana yuko 1 2 3. Charles ukimwagiza kazi inafanikiwa, inafanyika kiuhakika. Ukute unadiskasiwa jambo zuri mahali watu waliko. Haleluya. Ufike mahali ofisini waseme ukimpa jambo lako Peter, oh, litafika salama. Lakini wakati mwingine unakuta wanafika mahali, tumpe Peter kazi. Kama kuna Peter hapa sio wewe. Haleluya. Tumpe Peter kazi. Yule kijana wa mtaani yule atakufanyia kazi gani yule? Achana naye. Haleluya. Jina linawekwa pembeni, nafasi hiyo imepita. Alafu ukija kumtafuta Peter, ana ajira huku, lakini kila siku akienda anaenda kibaruani.
Ikifika saa ya kutafutwa mtu wa kuketi kwenye nafasi, kwa sababu yeye ni kibaruani, kila siku anaenda kibaruani, jina lazima liwekwe pembeni. Haleluya. Haleluya. Badilisha msimamo wako na mtazamo wako. Tafuta shauri la Bwana katika maisha yako. Hicho unachokifanya, usichoke kumuuliza. Kama una uhakika na kitu unachokifanya, usichoke kumuuliza Mungu, hivi Mungu, hili ndilo shauri la kwako? Hivi Mungu, hiki ninachokifanya ndicho ulichoniitia duniani? Hivi Mungu, hapa nilipo ndipo ulipotaka nikae? Haleluya. Haleluya. Saa nyingine sio mahali ambapo Mungu alitaka ukae, lakini umeng'ang'ania hapo mahali kwa sababu hujui kuisikia sauti ya Mungu, hujawahi kumuuliza Mungu, hujawahi kuhojiana na Mungu. Neno la Mungu kwenye Isaya anasema njooni tuhojiane. Ni mara ngapi umehojiana na Mungu? Haleluya. Wengi tunaomba maombi ya amen, alafu unanyanyuka unaondoka. Hatuna kikao na Bwana Yesu. Hatuna maombi yale ya kikao na Bwana Yesu. Ngoja nikwambie, lazima tuangalie neno linasemaje. Linasema njoni tusemezane, asema Bwana. Maanake ni nini? Mungu anataka friendship. Anataka kukaa na wewe kama rafiki. Anataka kuzungumzana na wewe. Anataka ulete hoja kwake. Alafu na yeye akwambie mwanangu hili Alafu umtii afanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu anayekaa amwambie Bwana Yesu, nimeomba kazi kwenye wizara hii. Hapa nimeona nafasi. Mungu niende? Bwana Yesu, hapa kuna makusudi yako. Nikipata hii kazi, wewe Mungu unanituma kufanya nini hapa? Nje na ile kazi ulioisomea. Unapoenda pale, cha Mungu ni kipi? Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Ndio maana wengi tumekwama kwa sababu ukweli umeokoka na unaomba. Na kila wakati saa nyingine unaomba hata lisali moja, umekaa kwenye maombi. Unatoka pale hauoni majibu, unasema nasikia amani, nasikia amani, nasikia amani. Kumbe uliingia kwenye maombi ukalia we, uchungu ukaisha, ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kukaa kikao na Yesu. Kwenye kikao utapata lile kusudi, lile shauri la Bwana. Ukitoka pale Mungu amekusemesha. Kule ndani umesikia kusemeshwa ili jambo hili. Kama utasikia kwa ndani, unasikia sauti kabisa inakutamka. Asipokuja kwa sauti, anakupa mstari wa neno. Asipokupa mstari wa neno, anaangalia moyo wako unaelewa nini, anakuletea ndoto. Asipokuletea ndoto, anamtuma mtumishi mmoja. Mnaweza mkakaa kazini, ni mtu uliye ambaye hamuelewi kabisa, lakini siku hiyo anazungumza jambo lako. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unamshangaa, unamwangalia, huyu bwana anaongea kitu gani? Mbona hili jambo nilikuwa nawaza? Mbona hili jambo, mbona, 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 mbona? Mungu amekusemesha hukumuelewa. Akasema ngoja huyu mtu nimfundishe kwa namna hii. Siku moja tulikuwa tunafanya, wakati nafanya kazi za kuajiriwa kwa mjini hivi, kuna mtaa. Akapita chizi, chizi kabisa. Anatembea tin, tin, tin. Akafika mahali penye kijio cha wazee wamekaa pale pembeni hivi. Akawaangalia, akawacheka. Alipowacheka akawaambia, watu wazima wengine hapa mna miaka 50 lakini hamna hata akiba ya shilingi 50,000. Alafu huyo akapita akaondoka zake. Unajua kile kigenge pale kilibaki na ile discussion mpaka jioni. Akipita mtu anamwambia, wewe mzee mwenzangu una akiba ya shilingi 50,000. Imeendelea kulinki kwenye akili za watu.
Wakazungumza mpaka jioni. Na mimi nataka nikuulize wewe ndugu yangu uliyeko mahali hapa, unalijua shauri la Bwana mahali uliko hapo ulipo kwa umri ulionao? Unalijua shauri la Bwana ndani yako? Kwa muda huu ambao umeishi, miaka hii ambayo umeishi, umri wako wote, unalijua shauri la Bwana? Unaishi ukijua ya kwamba Mungu ameniitia kitu hiki? Mwingine hapo anasema, we mwalimu, we sema tu. Sasa shauri la Bwana nitalijuaje? Kwenye neno. Watu wengi hapa ni wavivu wa kusoma neno. Mimi sitaki unyoshe mkono. Jiulize, tangu asubuhi mpaka saa hizi umeshika Biblia tangu asubuhi mpaka saa hizi? Umesoma angalau mstari mmoja? Au tangu Jumapili tulipoachana kwenye ibada hapa, labda wengine ni wale tunaokuja kwenye Morning Glory, mpaka leo umesoma Biblia peke yako, ile peke yako, peke yako, ili ukutane na message ya kwako kwenye hilo neno, ili Mungu akikusemesha akute kule ndani kuna neno, akikuletea kamstari kule ndani usikie, usijue huu mstari upo, neno lipo linasema hivi. Alafu yeye kwa sababu amelileta jibu lako kupitia mstari, analeta na tafsiri lile, ule mstari hautoki huko ndani ya moyo mpaka ahakikishe limezaa matunda. Haleluya. Haleluya kanisa. Unapoishi duniani usiishi kama mpitaji. Ishi kwa sababu uko kwa makusudi ya Mungu. Ishi kwa sababu Mungu amependa uishi hapo na uyatende mapenzi yake. Hakikisha una kitu ambacho kinamfurahisha Mungu. Napendaga kuambia watu, jitahidi kuwa Petro aliyekuwa kimbelembele wa Yesu na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hata watu wakucheke, lakini kubali kuwa kimbelembele wa Yesu. Kila kitu uone kwamba hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa ndio. Pekua, chunguza, chunguza maandiko kama Waberoya. Ujue ya kwamba Mungu ameniitia nini? Kwa nini maisha yangu hapa yamekwama? Haleluya. Hakikisha una maswali mengi kwa Mungu. Haleluya. Mtu anayetaka kumjua Mungu lazima awe mtu wa maswali. Hakikisha kwenye maisha yako una maswali mbele za Mungu. Muulize Mungu maswali. Na sio ukiuliza mara moja kama hujapata jibu usiliache. Endelea kumuuliza. Mwambie Mungu, kwa nini mimi niko hivi? Hivi Mungu, ulivyo hapa nilipo, elimu nilionayo ndio ulioniitia, ndio mwisho wangu? Haleluya. Na watu wengine wanasema, kuna watu walioitiwaga Bwana kujenga magorofa. Nani alikwambia kuna watu waliopewa tu kujenga magorofa na sio wewe? Haleluya, mwana wa Mungu. Ukiamua inawezekana. Mungu alisema ikawa. Na wewe ameweka ndani yako nguvu ya mamlaka, mamlaka inayotamka. Mamlaka inayotamka na inakuwa. Ukitamka unaamini, ukiamini inakuwa. Haleluya. Ndio maana watu wengi sana wanakimbizana. Leo akiombewa hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko kule, kesho kutwa yuko kule. Kwa sababu gani? Hana imani ndani ya moyo wa kwake. Haiamini nguvu ya Yesu Kristo iliyoko ndani yake. Mimi sisemi kuombewa ni vibaya, lakini ile kuombewa ombewa kila leo kila leo, Biblia imesema usifanye haraka kumbandika mtu mikono kichwani. Lakini leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa, kesho kutwa uko hapa. Jifunze kukaa zizini, alafu kula zizini, alafu ushibe zizini. Haleluya. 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 Mtu mmoja akaandaa grupu la WhatsApp, Inakuja maandiko, maandiko, maandiko. Nikaandika message. Ninaomba nijue kusudi la hili group. Oh, tufahamiane, tutiane moyo. Nikamwambia nataka nijue kusudi. Hilo sio kusudi. Kama hamna kusudi na left. Ah, mtumishi, mtumishi. Nikamwambia siwezi kupoteza muda wangu kila saa message 20, 30, 50 zinakuja, alafu hazina kitu, ni kusalimiana tu, kusalimiana tu. Nani alikudanganya? Wangapi wana magrupu ya namna hiyo kwenye WhatsApp yao? Zile za zinakuja tu message, neno salamu, neno salamu. Muulize huyo mtu, utakuta tena ni ya kuforward. Imetoka hapa, imeforwardiwa hapa, imeforwardiwa hapa. Muulize huyu mtu anayekuforwardia kama amesoma ile message. Halo? Halo? Sikia. Jaribu kutafuta kusudi la Mungu. Shauri la Bwana lisimame kwenye moyo wa kwako, kwenye maisha ya kwako. Ujue ya kwamba maisha yangu ni haya. Na usiishi maisha ya mtu mwingine. Usiishi mimi ni Munisalia niyaishi maisha ya dada Msangi hapa. Niishi mimi. Haleluya. Watu wengi tunapoteza ramani, tunaishi maisha ya fulani wakati huna uwezo wa kufika kwenye kiwango hicho. Hujatafuta huyu mtu mpaka akafika kwenye yale maisha pale, amepita wapi? Haleluya. Wakristo tumepoteza njia, tumepoteza kukaa kwenye shauri la Bwana. Wazee manabii wengi walikaa, wakikaa kwenye jambo hivi wanaliamua, wanafika mahali wanaleta jibu. Sisi tumefika mahali pa kutembea tembea tembea, tunaruka ruka tu huku na huku. Hebu turudi kwa Bwana, muulize Mungu, wewe Mungu umeniweka hapa kwa sababu ipi? Haleluya, haleluya. Usiingie tu kwa siku ukaingia na kutoka, ukaingia na kutoka. Hakikisha ya kwamba unajua ni kwa nini uko hapo na sababu ya kukaa hapo ni nini. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Tunaposema ya kwamba lijue shauri la Bwana katika maisha yako, manake ni kwamba kuna mahali ambapo tumeishi nje ya mpango wa Mungu, alafu tumebaki kulalamika, tumebaki kujilaumu, tumeishi maisha ya chini ya kiwango, alafu hatumuoni Mungu, tunabaki kulalamika. Maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Biblia inaniambia ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu naimba maisha magumu, maisha magumu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu ni wepesi kukariri mistari, lakini hiyo mistari hatuijui. Haleluya, haleluya. Hakikisha mstari unao, kwa mfano ngoja niutolee mstari huu mara kwa mwisho. Watoto wetu watalindwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi katika nchi yao. Wakina mama, haleluya. Ni wengi tunaomba huo mstari, si ndio? Amani, Mungu umesema watoto wetu watalindwa na wewe. Ehe, kwa midomo. Ukisha usema huo mstari imetosha. Huyo Mungu analinda lindaje huyo mtoto? Lazima ujiulize. Ayubu alikuwa anafanya kazi ya ziada. Alikuwa anafanya kazi ya kila siku asubuhi, lazima aamke, asali, afanye ibada, na katika ibada ile anasogeza na sadaka. Wangapi tunafanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena mwingine huko hapo Mungu anakupenda zaidi. Wakati mwingine unakuta Mungu inafika mchana pia unaletewa watoto kwenye mtizamo wako, unaletewa mtoto wako kwenye mawazo yako. Mbona nimemkumbuka fulani hivi? Si yuko shuleni. Mawazo ndio hivyo, mnajibizana hivyo hivyo. Alafu unalichukua unalipwaga, unaendelea na kazi. Baada ya dakika chache unasikia, halo, naongea na mzazi wa fulani. Ndio, mwanao alikuwa anacheza, sijui kafanyaje, wakapigana na mwenzake, sijui akampiga jiwe. Lakini dakika 10 zilizopita Roho Mtakatifu alikuletea huyo mtoto.
Kasema si yuko shuleni. Halo? Hukuomba, hukufanya chochote. Unasema yuko shuleni, afu unaendelea na kazi zako. Hata kuachilia damu ya Yesu, hata kumwambia Bwana Yesu naomba umlinde mwanangu kule shuleni, hata kumwambia Bwana Yesu wewe ni mlinzi wa watoto wangu, ninaomba umlinde mtoto wangu kule shuleni. Unaamini asubuhi niliwaombea watoto wakaenda. Wakristo tuache uvivu. Haleluya. Haleluya. Tuache nini? Uvivu. Tuna uvivu wa kiroho ambao unatufanya sisi tunashindwa kuishughulisha nafsi na akili na roho viweze kuleta lile shauri la Bwana katika wakati unaokubalika. Alafu wakati unapokuja kugundua ya kwamba nimechelewa, ndio wale watu unakuta nafunga, unafunga, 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 umezeeka, unakimbiza, unasikia leo huku kuna upako, huyo unakimbia, unakaa mwezi mmoja wa pili, unaona mbona akijatoka, unakaa, unaanza kutafuta, nasikia wapi kule, sitaji majina, kule sehemu fulani kuna upako. Yaani huyo mtumishi anaumbia, akikugusa tu huyo unakimbia, unafika unakaa miezi miwili mitatu. Tafuta shauri la Bwana. Mungu anakaa ndani ya watu wanyenyekevu wanaotafuta uso wake, wanaopenda kukaa na yeye, na yeye anakuja anakaa na yeye na wewe. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kama Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia, ina maana ukichukua hatua ya kumwendea Mungu, na Mungu naye anatoka kwenye kiti chake anakuja, mnakutana katikati, mnasemezana. Naambia Bwana Yesu, yeye najua we ni rafiki yangu. Sikia Bwana Yesu, nazungumza na wewe kirafiki kabisa. Bwana Yesu, mwanangu akili zake zimegoma kule shuleni, na wewe unajua akili za watoto wetu, unajua ziliko. Ulinipa mtoto mzuri, mi hukunipa mtoto ambaye ni bwege shuleni, anaitwa kila siku bwege, kila siku mjinga, anashika namba hii. Mimi Bwana Yesu hukunipa mtoto wa namna hii. Unatulia, unajifanya, unakaa, unamsikiliza Roho Mtakatifu anataka kwambie nini. Unamwambia Bwana Yesu, huyu mtoto kule shuleni kila ada nalipa ada kubwa, nimemwekea na mwalimu wa tuition amekaa, lakini sioni maendeleo. Roho Mtakatifu atakwambia ombea akili yake. Unaenda achilia akili, achilia damu ya Yesu kwenye akili ya mwanao. Kwa nini? Kuna mahali akili imeshikiliwa. Tulikuwa tunamwombea dada mmoja, amemaliza, ana degree yake nzuri tu, amekaa miaka mitano, amemaliza miaka mitano iliyopita, akachumbiwa, akalipiwa na mahari na kila kitu, lakini ndoa haisogei, kazi hapati, yuko anatembea na vyeti. Amekuja ofisini kwangu akaniambia, anakaa mbali, anaambia Munisalia, nimeambiwa wewe ni fundi na najua kabisa wewe ni fundi mzuri, naomba nije nijifunze ufundi. Nikamwambia huko uliko ni mbali mpaka kwangu, gharama zitakuwa kubwa pamoja na nauli. Anapanda magari mawili. Nikamwambia, akaniambia hivyo hivyo. Nikamwambia ngoja nikushauri. Nikamshauri, akaniambia Munisalia, ngoja nije kwako. Akaja akalipa ada ya miezi miwili. Nikakaa na yule dada, akaendelea na spidi. Saa moja ametoka mbali Mbezi, amefika kwangu. Ameshafika saa 2 amefika. Ana spidi. Nikamwambia Bwana Yesu, nifundishe kitu huyu dada anachotakiwa. Naomba Mungu, sijui, sidhani kama ni kujifunza kuko hapa. Nikamuuliza historia ya maisha yake. Akaniambia, akanieleza, akanieleza, akanieleza. Nikamwambia wewe ukuja kwangu kujifunza, kuna kitu kingine. Kama utanikubali usikilize ninachokushauri. Akaniangalia akaniambia niko tayari. Akaniambia siku fulani hatutakuja hapa, twende mahali fulani tukaombe. Tukavuka pale ng'ambo Kigamboni pale kwenye kanisa dogo letu, kanisa la kwanza pale ya kumbukumbu. Tukaenda pale tukaomba, tukaomba, tukaomba. Yalilipuka mapepo. Ni mlokole mzuri, Yalilipuka mapepo, akasema wewe umetugunduaje? Hiki ni kiti chetu cha familia. Akili yake tulishaizika. Haruhusiwi kuolewa, haruhusiwi kufanya kazi. Akipata kazi huyu familia itakuwa tajiri. Yalilipuka pale akasema, ambe semeni yote yaishi, lakini ni mwisho wenu. Ni mwisho wenu. Nikaomba pale na Mungu, leo ninavyoongea hivi hayupo tena kwangu, ashapata kazi. Haleluya. Akaniambia damu nisareni nimepaka taka ziko hivi na hivi. Nikamwambia hiyo ndogo anza nayo, ndio mwanzo. Haleluya. Alikuwa anakaa kwa ndugu, kashapanga na chumba, anakaa kujitegemea. Ni mtu mzima, 30 above. Mtu mzima. Lakini alikuwa anakuambia, dada, unajua ukikaa kwa watu huwezi kukaa maisha ya kwako kayaamua yale ya kwako. Unajua mara mtoto akifanya hivi ni wewe, watu wakichelewa kufanya hiki ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu. Kule nyumbani kukitokea shida utaambiwa nenda kule nyumbani kafanye 1 2 3 kwa sababu sina kazi. Nikamwambia saa yako imefika. Mi kwangu hujaja kujifunza ufundi. Kama ninachokiona ndani yako sio hicho unachokijia kwangu. Haleluya. Nini? Kaa na Bwana Yesu. Hojiana na Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu kuna kila kitu alichokikusudia kwenye maisha yako. Anavyo. Kuna mahali vimefungwa. Yale mapepo yakasema hivi, huyu babake alishakufa. Akasema huyu nilifunga naye ndoa, wewe ni nani? Mi baba yake. Nikamwambia ta. Ni kwa vile ni binadamu unamwombea pale ungempiga, lakini huwezi kumpiga, yule ni binadamu. Haleluya. Nachotaka kusema ni nini? Roho Mtakatifu anasema na mtu mmoja hapa. Hakikisha una kikao na Bwana Yesu. Hebu rudi hatua moja pap. Keti na Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, leo nataka nikae na wewe. Kuanzia sasa nataka nikae na wewe. Kila kitu nikuulize wewe. Nifanye pamoja na wewe. Kila shauri la kwangu liamuliwe na wewe. Nisifanye mimi kwa akili yangu. Muulize hapo ulipokwama, hicho ulichokwama nacho hicho kigumu kuliko vingine. Haleluya. Lile jambo ambalo unalijua hili limekuwa ligumu kuliko mengine, anza nalo. Muulize Yesu, analo majibu. Haleluya. Anayo majibu ya kwako. Wewe tu ndio umechelewa kumuuliza, ndio maana upokei, kwa sababu hujamuuliza. Simama kwa miguu yako. Kiendelea hapa nitafika mpaka saa 2. Simama kwa miguu yako. Natamani Mungu awashe moto wa aina yake kule ndani yako, ili uwe na maombi ya maswali mbele za Mungu hadi ulijue shauri la Bwana la maisha yako. Yaani Roho Mtakatifu awashe moto kule ndani, ukasirike kuishi kiwango cha maisha unachokiishi, hadi ujiulize, umuulize Roho Mtakatifu akujibu. Kama anajibu wengine, kwako liko jibu. Ukafikie kiwango kile anachokitaka ili ukaishi. Kuna wakati mwingine niliwaambia hivi, nilisema mahali fulani, sio, sidhani kama ni hapa, sio hapa. Niwaambia hivi, kanisa tulipaswa tuwe na uchumi mkubwa. Nikisema kanisa unaelewa, sio kanisa jengo. Tulipaswa tuwe na uchumi mkubwa kuliko serikali. Haleluya. Serikali itoke kule ije ikope kanisani, kwa kanisa, kwa sababu kanisa ndilo lililopewa akili. Wewe ndio uliyepewa akili ya kujua ya kwamba nifanye nini. Ndiye uliyeambiwa tamka na iwe, tamka iwe.
Iwe. Mungu alisema na iwe nchi kavu, maji na bahari vikatengana na nchi kavu vikatokea. Why? Kwa nini sio sisi? Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Nataka ukafanye zoezi, alafu uliweke kwenye kumbukumbu yako. Angalia kitu ambacho kinasuasua pale ofisini kwako. Tilia nyumbani, pale ofisini kwako. Alafu maanisha kumuoji Mungu. Alafu muambie Mungu nahitaji kujua na kukifanyia kazi. Haleluya. Hata kama wewe ni mdogo, lakini unaweza kufanya kazi ya hapa juu. Kama wewe ni manager, unaweza kufanya kazi ya mkurugenzi katika ulimwengu wa roho na ukaona matunda yake. Ukatatua tatizo katika ulimwengu wa roho. Ukatamka neno na likaenda likawa. Alafu hiyo kampuni au hilo shirika au hiyo wizara ikachanua. Tumewekwa ili kuibariki nchi, ili nchi imee. Biblia inayosoma kwenye kitabu cha Isaya kinasema nchi ifunuke imee pamoja na haki, wokovu umee pamoja na haki, alafu mawingu yamwage haki. Haleluya. Kwa hiyo mawingu yamebeba haki yetu. Tunaweza kuiambia leo mawingu, leo kuna haki yangu ulioibeba, achilia. Si unajua Danieli aliomba siku 21, mkuu wa anga akazuia hapo. Manake kwenye anga kuna kitu ambacho kinazuia kusudi la Mungu kwako. Haleluya. Lakini kwa kinywa cha kwako ukapeleka damu ya Yesu ikaenda ikafungua hilo anga, mawingu yakaachilia haki yako. Ukatembea mwana wa mfalme kifua mbele. Uvivu tukiuacha chini, tutaona kusudi la Mungu katika maisha yetu. Nataka Mungu akusaidie. Nimekwambia hivi, nataka makomando wawili watatu ambao kama ni wewe sijui, ambao wataangalia ile changamoto kali iliyoko pale kazini, akasema mimi na wewe Bwana Yesu, hii lazima tuvuke kama shirika, lazima tuvuke kama wizara, lazima tuvuke kama hicho hapo mahali, kama biashara. Kama ni biashara, Bwana Yesu lazima nivuke. Haleluya, haleluya. Yaani ngoja nikwambie mabinti, kuna sura nazoziona hapa. Hata kama umeajiriwa kwenye, wewe ni mfagiaji, tamka kitu kwenye ile ofisi. Utakapoibariki, Biblia inasema ibarikini nchi mnayoikaa, nayo nchi itawabariki. Haleluya. Wewe ni wa cheo cha chini kabisa, kwenye kile chini, kule chini, hoho. Sikia, Danieli alikuwa mlinda mlango, lakini aliketi kwenye waziri mkuu. Kwa sababu ya nini? Kulijua shauri la Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuomba Mungu Roho Mtakatifu aachilie kule ndani kiu ya kulitafuta shauri la Bwana. Kiu, kiu. Na unajua kiu ikishuka usiku wa manane, Roho Mtakatifu akikuamsha, utaamka, utaomba, utahojiana na Mungu, utavuta kitu, unamwambia Yesu, keti hapa na mimi nangoja niketi hapa chini sakafuni. Wewe ni mkubwa na mimi ni mdogo. Yesu, nataka kujua. Kaa na Yesu, zungumza. Usiombe alafu ukafunga ukamaliza. Pata muda wa kuzungumzana na Yesu. Hakuna mashauri yanao kaaga wakatatua yakisema hey, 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 hey. Hilo sio shauri, huo ni ugomvi. Haleluya. Shauri linatafutwa kwenye utulivu, linazungumzwa kwenye utulivu. Unakaa unazungumza, namwambia Mungu, nimetembea kwenye hii njia kwa miaka mingi na kuhitaji Roho Mtakatifu. Nifundishe hapa, nifundishe Roho Mtakatifu, nisaidie kutembea kwenye haya mapenzi yako. Ni wapi Yesu nimekosea? Muulize, anayo majibu ya kwako.
Karibu Kristi, tupe korasi ya kumwabudu Mungu kwa dakika chache, alafu twende kuomba.
Jina lako lina nguvu, jina lako Bwana
Imba ukijua liko nguvu ya Mungu kwenye jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu.
lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana lina nguvu, lina
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
lina nguvu, lina nguvu,
lina nguvu jina lako Yesu.
yeah, yeah. Lina nguvu,
Lina nguvu jina lako,
lina nguvu,
lina nguvu jina lako,
lina nguvu jina lako, e Bwana.
lina nguvu jina lako Yesu.
Oh, lina nguvu, yeah, kuponya magonjwa yote,
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
kusimama kwenye shida zetu. Lina nguvu jina lako, yeah. Lina nguvu,
Lina nguvu jina lako,
lina nguvu,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
yeah. Lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu. Oh, lina nguvu jina lako,
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
lina nguvu. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu, lina nguvu pekee. Oh, lina nguvu,
Lina nguvu jina lako,
lina nguvu.
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
Oh, yeah. Inanena mema, damu inanena mema, yeah, inanena mema, damu inanena mema. Oh, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, damu ina kwenye maisha yetu ina nena mema, damu ina nena mema, damu yake ina nena mema, damu ina, oh, ina nena mema, ina nena mema, ina nena mema, Ya wake zetu, juu ya waume zetu.
Kweli Bwana, damu yako inanena mema. Damu yako inanena mema Yesu. Damu yako Yesu
Inanena mema,
iko damu yako Yesu inaonena.
inanena mema,
Iko damu yako inamashiko raboshiko roboshika iko ramasiko rada.
inanena mema.
Neno ndio Bwana, Emana ndio Bwana, damu yako inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema. Damu yako inanena mema kwenye fikra zetu. Damu yako Yesu inanena mema kwenye mawazo yetu. Damu yako Yesu inanena mema katika njia zetu. Damu yako Yesu inanena mema kwenye maamuzi yetu. Hiyo damu yako inaonena, ikanene kwa ajili ya fikra zetu, ikanene kwa ajili ya maamuzi yetu, ikanene kwa ajili ya vikao vyetu kati yetu na wewe e Bwana. Damu yako Yesu ikatusafishe, itupe kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yako mwenyewe. Mungu wa mbinguni, wakati na majira haya watoto wako tunasogea mbele zako tukihitaji Mungu ukatufungue katika malango yetu, katika njia zetu, katika fikra zetu, kwa ajili ya kutafuta shauri mbele zako e Bwana. Shauri lako Mungu, shauri lako Mungu, maana umesema mashauri ya mwanadamu wewe uyabatilisha, uyabatilisha kabisa, tena unayafutilia mbali, lakini shauri la kwako Bwana ndilo linalosimama. Ndiyo maana tunasogea mbele zako watoto wako wa kiume na wa kike, tukiomba e Bwana uliachilie Roho wako Mtakatifu ndani yetu, ili akatufungulie na kutuonyesha na kutusemesha juu ya shauri lako Mungu wa mbinguni, lile shauri la kwako, lile kusudi la kwako, yale mapenzi ya kwako uliotuitia hapa duniani, ukatuleta na kutusimamisha katika hiyo familia uliotusimamisha, katika huu sharika uliotuketisha. Yesu, liko kusudi tena liko shauri la kwako ambalo Bwana wewe mwenyewe unataka likatimie katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, tembea katikati ya moyo wa baba huyu, tembea katikati ya moyo wa mama huyu, tembea katikati ya moyo wa kijana wa kike na wa kiume. Achilia nguvu yako e Bwana, achilia yale mapenzi yako, mapenzi na makusudi yako, yakaruhusu lile shauri lako likatendeke katika maisha yake. Roho Mtakatifu, unamjua, unajua mtu mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, pale ofisini anakofanya kazi. Unajua Bwana, hiyo nafasi alionayo sio ya kwake, alitakiwa kuwa mahali pengine pazuri zaidi, pa juu zaidi, lakini kwa sababu hajarudi kwako kuomba, kutaka shauri la kwako, ndiposa Bwana Yesu tunaomba toba na rehema kwa ajili ya mtu huyu ambaye anaishi pasipo kujua kusudi na shauri la kwako, hapo mahali ulikomketisha, hapo mahali alipokaa, katika ofisi hiyo, katika hiyo biashara, katika hilo kanisa. Roho Mtakatifu, kila aliyekaa kinyume cha mapenzi yako, amekaa nje ya shauri la kwako, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Mungu, mrehemu na kumfungulia milango na macho yake apate kuona lile shauri la kwako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu, pita kule ndani, achilia shauri la Bwana tukalijue na kulitimiza e Bwana, maana umesema shauri lako ndilo litakalosimama, shauri lako ndilo litakalosimama. Ndiyo Bwana, ulichungulia kutoka kule mbinguni, ulichungulia uone kama yuko mwanadamu mmoja anautafuta uso wako. Ndiyo saa hii watoto wako tunakusii e Bwana, tumesogea kwako, tunaomba tuyajue mapenzi yako, tunaomba tuyatende mashauri yako na kuyatimiza e Mungu, kwa sababu iko saa ya kwako inafika ya kutuuliza hesabu, kama yule mkulima, yule mfanyabiashara alipoondoka akaacha talanta kwa wafanyabiashara akitaka faida kwao. Aliporudi akakuta mwingine alifukia ile talanta chini. Bwana Yesu, yule mtu alimnyang'anya. Roho Mtakatifu, unamjua msharika mmoja mmoja ambaye hajajua kusudi ulilomtilia, hajajua mashauri ya kwako, anaishi kinyume, anaishi chini ya kiwango. Roho Mtakatifu, tunaomba rehema, ukatusemeshe tena, ukatusemeshe tena, Tusije tukawa kama wale wafanyabiashara, yule mpumbavu alienda akafukia talanta chini asijue nini la kufanya, na alipokuja bwana wake akanyang'anywa. Bwana Yesu, ninakusihi, ninakuomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja anayesikia ujumbe huu wa leo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tufundishe namna ya kuhojiana na wewe, kulijua kusudi la kwako, tuyaishi mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tufundishe kuyaishi mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tupeleke kwenye kiwango ulichotukusudia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wako watu ambao wanaangalia nafasi zao wanaziona ni ndogo, tena wakati mwingine wamefika mahali pa kudharau na kupaita nafasi hiyo ni kibarua. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili yao, bali Mungu, rehema zako ziende na mtu huyu, ukamrejeshe akajue ukuu ulioko kwenye hiyo nafasi, akajue ukuu wa kwako ulioko kwenye hiyo nafasi, akakutukuze kwenye hiyo nafasi, akakuinue kwenye hiyo nafasi, akakutambulishe kwenye hiyo nafasi. Roho Mtakatifu, tupe kukutambulisha wewe, tupe kukutambulisha wewe katika nafasi ulizotupa, katika kazi tunazozifanya. Mungu Mtakatifu, tupe neema ya kutamka jina lako ndani ya ofisi ulizotupa, katika njia tunazoziendea. E Bwana, nafsi zetu zikakuadhimishe wewe, maana wewe ni mwaminifu mno na uaminifu wako ni wa milele. Sisi kama kanisa tunasogea mbele zako e Bwana, ukatuhurumie na kuturejesha kwenye lile shauri la kwako, ili tukasimamie mapenzi yako, tukatende, tukamiliki na kutawala vile ulivyotukusudia, tukavimiliki kwa ajili ya jina lako, maana umesema ufalme ukuu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ndivyo Bwana tunakusihi kwa ajili ya kanisa lako, achilia utukufu wako, achilia utukufu wako wa nyumba hii ukapate kuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, kwa ajili ya jina lako Yesu. Roho Mtakatifu, namjua mtu mmoja mmoja aliyekaa mahali hapa na wanaosikiliza kwa njia ya mtandao. We Mungu, tunakuomba simama kwa ajili ya mtu huyu. Nenda Bwana kwa ajili ya yule aliye mgonjwa, kwa ajili ya yule aliye mgonjwa. Yesu, tunaachilia damu yako ikapeleke uponyaji, damu yako ikaruhusu uponyaji, damu yako iruhusu uponyaji juu ya mtu huyu katika mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia neema yako ya uponyaji, roho ya uponyaji, roho ya uponyaji, nguvu ya uzima ndani yake. E Bwana, mtu huyu aliyesimama, anayesikiliza kupitia redio, kuangalia katika mtandao, kuangalia mahali hapa, kusikia akiwa hapa kanisani, Mungu Mtakatifu, ruhusu neema ya uponyaji, ruhusu neema ya uponyaji kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ziko nafsi zilizofungwa kwenye mashimo, zimekamatwa kwenye hayo mashimo, hata walijui tena jinsi kitu cha kufanya. Katika jina la Yesu ninazichomoa hizo nafsi, nachomoa hiyo nafsi iliyonaswa kwenye mawindo, kwenye mashimo na kwenye mapango, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, tunaachilia uhuru nafsi hizi ziwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akili ya mtu huyu ikawe hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema na mimi maneno haya. Yule ambaye una neema unaweza kusimama, usimama. Afu sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Ulinijua tangu niko tumboni mwa mama yangu ya kwamba mimi ni mnabii katika maisha yangu na katika taifa langu. Leo hii nimesikia habari zako ya kwamba nimeishi kinyume cha shauri lako. Sijalijua shauri lako katika maisha yangu. Ee Mungu, ninaomba rehema kwa kuwa sijawahi kukuuliza nini shauri lako juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa kuwa nimeishi chini ya kiwango. Leo hii ninakusihi unibadilishe, Uniketishe katika nafasi ulioniitia. E Bwana, katika nafasi yangu ulioniitia, ukaniwezeshe kulitambulisha jina lako, kulitambulisha jina lako. E Yesu, ninaomba roho ya ujasiri, ninaomba roho ya ujasiri ndani yangu, nisikuonee aibu, kwa kuwa umesema atakaye kuonea aibu mbele za watu, na wewe utamwonea aibu mbele za Baba yako. E Yesu, nipe ujasiri wa kukukiri wewe mbele za watu na katika nafasi ulioniitia. E Mungu, ninasimama kama kuhani katika zamu hii ndani ya nchi yangu, ndani ya nchi yangu Tanzania, ndani ya nchi yangu Tanzania. E Yesu, ninasimama nikiachilia damu yako katika nchi yangu, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania. Sikia neno la Bwana ya kwamba wewe ni nchi uliyebarikiwa, sio nchi masikini. Wewe ni nchi uliyebarikiwa. Tunakubariki Tanzania, tunakubariki Tanzania katika viunga vyako vyote, mikoa yote, bara na visiwani. Tunakubariki Tanzania, tunakubariki Tanzania, kwa kuwa ndiyo nchi ninayoishi, ikanibariki na mimi. Nchi funuka, nchi funuka, ukamee, ukaachilie wokovu na haki, na haki. Nanyi mawingu, mwaga haki katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania, mikoa yote, mikoa yote na visiwani. Achilia, achilia baraka za Tanzania, baraka za Tanzania, haki ya Tanzania. E Yesu, e Yesu, majira haya ni majira ya uchaguzi, na mwezi huu tarehe 28 ni mwezi wa uchaguzi, ni tarehe ya uchaguzi, ni tarehe ya uchaguzi. Tunaileta madhabahuni kwako, tunaiweka wakfu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe siku ya tarehe ya 28, ewe siku ya 28 ndani ya mwezi huu, tunakubariki, tunakubariki. Uwe na amani, uwe na utulivu, uwe na utulivu, uwe na baraka tele kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya uzao wangu, na kwa ajili ya wazazi wangu, na kwa ajili ya watu wote uliowaita katika nchi ya Tanzania. Ewe Tanzania, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Wewe ni nchi uliyebarikiwa, utaachilia baraka kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya uzao wetu. Asante Yesu kwa ajili ya wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa rais. Yesu, yule uliyemkusudia, yule uliyemkusudia, mpe kibali, mpe kibali cha kuwa kiongozi katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia amani, achilia kibali mioyoni mwa watu kwa ajili ya wale watu uliowakusudia wawe viongozi miongoni mwetu Tanzania, wakapate kibali cha kuchaguliwa katika jina la Yesu. Kuzimu sikia, kuzimu sikia. Kuanzia sasa, yale maagano walioingia kwa ajili ya uchaguzi tunayabatilisha. Mashauri yote ya kibinadamu tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shauri la Bwana Ndilo litakalosimama, ndilo litakalosimama katika nchi ya Tanzania. Ee Yesu, sikia kuomba kwetu kama kanisa la Azania Front. Katika jina la Yesu tunaomba haya na kushukuru. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Acha niombe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyempa kibali cha kuingia nyuani mwako siku ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya huyu mtu uliyesema naye. Sante kwa ajili ya hii nafsi ulioisemesha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, neno lako lisidondoke bure, kama ulivyosema katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 55 na mstari wa 11, neno lile ulilolituma halitakurudia bure, nasi Mungu likaote na kuzaa matunda ndani mwetu. Yesu Kristo, tukawe watu wa kukaa na wewe katika shauri lako. Enda na baba huyu, nenda na mama huyu, nenda na kijana wa kike na wa kiume, ukalikamilishe kusudi lako. Ile siku uliosema na azaliwe mtoto mwanamume katika nyumba ya baba huyu na mama huyu, Mungu wa mbinguni, lile shauri uliloachilia likazae matunda, likaote ndani yao. Ile siku uliosema na azaliwe mtoto mwanamke katika hii nyumba, e Bwana, achilia yale makusudi uliyokusudia. Mungu mtakatifu, ulisema tuenende tukajaze nchi na kuitawala na kuimiliki. Bwana Yesu, tupe kutawala na kumiliki. Bwana Yesu, tupe kukujua wewe zaidi na zaidi, ili tukapate kutenda yale mapenzi yako na ufalme wako ukae kwetu. Ni katika jina la Yesu. Pale niliposhindwa kufika kiwango ulichonikusudia, e Bwana, ukanihurumie na kunirehemu, unipe kibali cha wakati mwingine. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, siku ambayo tumepata kitu kipya kutoka kwa mwalimu, kwamba usiridhike, usiridhike, tafuta mpaka upate. Haleluya. Wangapi wamefurahishwa na neno la leo? Wangapi wamepata kitu? Wangapi watalifanyia kazi? Amen. Anasema yeye alisema likawa, na wewe unaweza kusema likawa. Mungu akusaidie sana. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa sadaka. Wakati mnajitayarisha kwa sadaka, kuna bahasha zimezungushwa nyeupe. Weka sadaka yako ndani ya bahasha hiyo. Usitoe sadaka yako bila bahasha. Iweke ndani yoyote ile unaweka, iweke ndani ya bahasha. Lakini kabla ya kuingia kwenye sadaka, ningependa kuwatambulisha watu fulani hapa. Jumapili mbili zilizopita alikuja mama mmoja anaitwa Salma, jina lake la zamani. Alikuwa amechoka sana, na tukamuona hapo nje, akasema anataka kumuona mchungaji kwa sababu anataka abatizwe. Tukamuuliza, kwa nini unataka ubatizwe? Sema, nafsi yangu usiku mzima ninasumbuliwa na ndoto kwamba niko kanisani nabatizwa. Tukazungumza naye maneno mengi sana, nataka kukata hiyo hadithi fupi, lakini tukakubaliana na mchungaji, tukambatiza ofisini kwa mchungaji, akaitwa Salome. Haleluya. Lakini alikuwa na mjukuu wake alikuwa anaitwa Shamsa, naye akamwambia, bibi, na mimi nataka kubatizwa.
Basi na sisi tukambatiza akaitwa Shangwe. Leo Bibi Salome amekuja na wajukuu zake wawili. Bibi Salome, naomba usimame. Huyu mama anatokea Mbagala kuja mpaka hapa kwa ajili ya hili. Yesu ni mtamu sana ukishamjua. Wajukuu zake hawa anao watano, ameachiwa wajukuu watano na binti zake ambao Mungu amewachukua. Na hapo waliopo wawili, nafikiri huyo ndio wa kwanza, huyo ndio binti mjukuu wa kwanza, ana wenzake wanne. Huyu ni wa pili kutoka mwisho, kuna mdogo zaidi ya huyu, na wote wana kiu ya kubatizwa. Sasa tutalishughulikia hilo, lakini nimeomba tu tumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama kwa jambo hili. Unapotoa sadaka yako, tamka neno kuhusu huyu mama na familia yake. Mungu akafanya kitu tofauti. Alivyo leo sio alivyokuwa siku ile Jumapili. Na ni shuhuda tosha kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi. Amen. Basi naomba praise team tupe wimbo ambao unafiti hilo jambo, ili tukitoa sadaka hapa tunamtukuza Mungu wetu. Mama, usiondoke, tufanye maombi kabla hujaondoka. Amen. Na wajukuu zako. Amen, asante. Amefanyia amani. Haleluya.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Huzuni yangu kanifanyia amani. Huyu Yesu,
Amenifanyia amani,
jamani, huyu Yesu
Amenifanyia amani,
kaondoa huzuni yangu,
kanifanyia amani.
Yesu wa baraka,
Amenifanyia amani,
huyu Yesu
amenifanyia amani,
kaondoa, kaondoa
huzuni yangu kanifanyia amani.
huyu Yesu,
Amenifanyia amani,
Mungu wa baraka, oh, kaondoa huzuni yangu,
amenifanyia amani, huzuni yangu kanifanyia amani.
amebadilisha huzuni yangu, imekuwa ni furaha yangu. Oh, huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia amani, amebadilisha huzuni yangu, imekuwa ni furaha yangu. Oh, huyu Yesu amenipa furaha, kanifanyia. Oh, jamani, Yesu wa baraka,
Amenifanyia amani,
huyu Yesu,
amenifanyia amani,
oh, kaondoa, kaondoa,
huzuni yangu kanifanyia amani.
amenifanyia
Amenifanyia amani,
huyu Yesu, oh, kaondoa, kaondoa.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Haleluya. Amefanyia amani. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Basi naomba Mtumishi atufungie kwa maombi kwa sadaka hizi na atupe miguu ya kutoka mahali hapa. Amen.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema na ni fadhili ni zako unazoziachilia kwa watoto wako. Si kwa sababu sisi ni wema sana kufika madhabahuni siku ya leo, ni kwa neema yako na fadhili zako ulizotufadhili. Sante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Sante kwa ajili ya sadaka ambazo zimeachiliwa madhabahuni, e Bwana. Sante Mungu kwa ajili ya moyo huu ulioachilia ndani ya mtu huyu wa kupenda kutoa. Tunalibariki jina lako na kukutukuza. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya kazi yake. Sante kwa ajili ya biashara. Sante Mungu kwa maana umekuwa mlinzi katika hiyo familia yake, kwa ajili ya kazi yake. Umekuwa mlinzi, umekuwa kiongozi kwa ajili yake, na akapata amani pale kazini, akapata hata neema ya kuja katika madhabahu na kukutolea wewe sadaka. Tunalibariki jina lako. Zipokee hizi sadaka e Bwana, ukazitakase na kuziponya, ili zinapoenda kutenda kazi yako ziachilie baraka zako juu ya familia kila moja moja, yule aliyepata cha kutoa na yule asiyepata, yule ambaye hajapata cha kutoa siku ya leo. Roho Mtakatifu, enda ukambariki, kafungue malango ya baraka kwake, ili wakati mwingine aingiapo nyuani mwako asiingie mikono mitupu. Roho Mtakatifu, enda nasi, bariki watoto wako kuingia kwetu na kutoka kwetu. Baba, enda nasi katika familia zetu, enda nasi katika njia tunazoziendea saa hii, kuanzia usiku wa leo hata tutakapokutana tena katika madhabahu hii wakati mwingine na majira mengine. Asubuhi kuna morning glory na jioni kuna vipindi vya vikundi mbalimbali ndani ya hii madhabahu. Yesu, enda na kila mmoja mmoja anayeingia na kutoka katika madhabahu hii, asitoke kama alivyoingia, bali akutane na wewe Mungu na kumsaidia katika njia zake, katika mawazo yake, katika nia ya ndani ipate kukujua wewe. Zaidi ya yote Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mama huyu ambaye amekuja akiutafuta uso wako. Alipata kiu ya kubatizwa. Mungu mtakatifu, nao kampa kibali cha kupokelewa kuwa msharika katika usharika huu wa Azania Front. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo ulioachilia ndani yake na watoto wake na wajukuu. Mungu mtakatifu, achilia baraka zako juu yake. Kamfungue Mungu katika vifungo vyote, kila kifungo ambacho kilimfunga Yesu siku ile alipobatizwa, alipokiri ya kwamba nimekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, tunajua ya kwamba uliachilia amani ya kutosha ndani ya maisha yake. Ndiposa Bwana Yesu, fungua malango yake ya uchumi, malango yake ya biashara, malango yake Bwana, na watoto na wajukuu zake wakapate kuwa na amani na utulivu zaidi, wakabarikiwe katika nchi hii unayoiishi kwa ajili ya jina lako. Bwana Yesu, tunapoelekea majumbani, tufunike kwa damu yako, utufikishe nyumbani kwetu. Achilia baraka zako ziambatane nasi kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya uzao wetu na wazazi wetu na familia zetu, zikabarikiwe kupitia sisi katika jina la Yesu Kristo. Utukutanishe tena siku nyingine ya Alhamisi kama hii ya leo, na zile ibada za Jumapili na Morning Glory ukazibariki, ukaachilie baraka zako katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya na kushukuru. Amen.
Asante, asante sana mtumishi, asanteni sana wapendwa wa Bwana, watu wa Mungu ambao mmeweza kuja siku ya leo. Mungu awabariki mnapotoka na mtakapoingia nyumbani kwenu. Tukumbuke Alhamisi ijayo tena saa 11 tunaanza tena hapa. Tutaendelea kuongeza siku tuna Mungu anavyotuongoza, lakini kumbuka Alhamisi ijayo. Endelea kuiombea, naendelea kuombea mwalimu atakakuja kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise team mtatutoa. Kwa taarifa tu, leo tulikuwa live katika Azania frontTV. Kwa hiyo kwa wale wengine, kwa sababu inabaki kule ndani, Unaweza kuwaambia wengine wakaenda kupitia wakaona. Mungu ni mwema. Asante.
Amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.